Bana, mambo vipi? Once again, Breath and Air, mimi naitwa Charles to the mic, unaweza niita Sokolo Brand the CEO, natokea BM Online TV, and today nimekusogezea makala ambayo inahusiana na gari ambayo inatumiwa na marais tofauti tofauti wa Marekani. Gari hapa ni aina ya Cadillac kutoka kwenye kiwanda cha General Motors. Gari imetengenezwa kwa madini ya chuma, aluminium pamoja na titanium. Milango yake ina upana usiopungua sentimita 20 na madirisha yake yakiwa na upana wa sentimita 12. Vioo vya madirisha vimetengenezwa kwa teknolojia ya hali ya juu kwani haviwezi kupitisha risasi. Pia gari hiyo ina sehemu ya kuhifadhia silaha mbalimbali kama vile gesi ya kutoa machozi, bunduki aina ya shotgun na nyinginezo. Pia gari hilo lina kamera zenye uwezo wa kuonyesha ocha dhaifu wakati wa usiku. Pia gari hilo kwa chini ya uvungu wake limewekewa chuma ambacho kinaweza kustahimili milipuko endapo kama utatokea. Pia matairi yake yanaweza kuzunguka kama kawaida hata kama yamepigwa na kutobolewa na risasi. Gari hiyo ina mitungi ya gesi ya oxygen, pia ina sampuli ya damu ya rais ambapo ni muhimu katika hali ya dharura. Pia gari hilo lina teknolojia ya hali ya juu kwani linamwezesha rais wa Marekani kuwasiliana na viongozi mbalimbali wa nchi hiyo ikiwa yeye atakuwa hayupo nchini humo. Pia lina laini ya simu ya moja kwa moja ambayo imeunganishwa na makamu wake. Gari hilo lina urefu wa futi 18 na uzito usiopungua kilo 8,000. Katika msafara wa rais wa Marekani huwa magari hayo yapo mawili yanayofanana kwa kila kitu, na moja huwa mbele na lingine huwa nyuma, ili kuchanganya ni lipi lililombeba rais wa nchi hiyo endapo kama kutakuwa na mpango wa shambulio lolote. Shukrani sana kwa wewe ambao ulikuwa unatazama kuanzia mwanzo wa kipindi hichi hapa mpaka this time. Sina ambacho nimebakiza. Endelea kuwa nasi kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe right now ili uweze kuwa mtu wa kwanza kila ambapo nitakuwa nakuletea makala mbalimbali. Mimi naitwa Charles to the mic, unaweza niita pia SOKOLO Sokolo Brand the CEO, natokea BM Online TV. Tukutane wakati mwingine, asante.